Hii ni Fumo 255 nikikupa dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255. Muda huu kwa kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii utakipata hapa, kinachotrendi utakikuta hapa. Kubwa ni kuhusiana na jezi mpya za Young Africans Sports Club msimu 2024-2025, wakati Simba Sports Club wakitamba na jezi zao mpya za msimu wa mwaka 2024-2025. Majirani zao Young Africans Sports Club muda wowote kuanzia sasa watatangaza nao jezi zao mpya za msimu huu 2024-2025. Taarifa kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika zinadai kuwa Young Africans Sports Club huenda wakatangaza jezi zao msimu huu siku ya Jumatano ya tarehe 31 ya wiki ijayo. Yanga na Simba wamekuwa washindani katika jezi pia, sio tu uwanjani, lakini pia katika swala la jezi kumekuwa na ushindani mkubwa baina ya timu hizi mbili za Kariakoo. Je, watawafunika Simba Sports Club ambao tayari jezi zao zipo sokoni? Ubora, muonekano na bei, kwa maana ya gharama, ni vitu vinavyochangia ama kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa katika uuzaji wa jezi hizi kwa wingi mitaani huko na madukani. Hali itakuwaje kwa safari hii? Ni Simba au Young Africans watakuwa na uzi mzuri ama mkali zaidi ya wengine? Vipi sokoni nako, nani atatawala kwa kuuza zaidi jezi zake msimu huu 2024-2025? Mara kadhaa kumekuwa na maneno maneno ya kuhusiana na timu hizi mbili, kila timu ama kila upande ukijinasibu kwamba imetoa jezi bora, kila upande ukijinasibu kwamba inafanya vizuri sokoni, lakini hakuna takwimu halisi ama data za uhakika zinazoonyesha timu hizi mbili ni ipi imefanya vizuri zaidi katika mauzo ya jezi zake kwa msimu husika. Je, unadhani kwa mtazamo wako ni timu gani inaongoza katika mauzo ya jezi kunako mitaa na masokoni huko pamoja na madukani? Na timu gani inaongoza kwa kutoa jezi bora, jezi yenye quality hali ya juu? Lakini unadhani timu gani ambayo inahusika zaidi katika kutangaza jezi zake katika viwango vya hali ya juu kwa maana ya gharama? Yote kwa yote, tupia komenti zako hapo chini, like Instagram kwetu Fumo 255, Facebook Fumo 255, Instagram Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani ambazo utazipata mahala hapa na zile zinazotrendi katika mitandao ya kijamii. Tumeshuhudia Simba Sports Club uzi wao mwekundu ule ulivuma zaidi na neno sanda. Neno sanda wengi wakioji ni nini, lakini katika taarifa tulizonazo sanda maana yake ni jina la muhusika aliyepata kibali cha kutengeneza jezi hizo. Namzungumzia Sunderland the only one. Jina lake ni Sanda Omari, na hivyo akaamua kutumia neno sanda kutumia katika jina hilo na kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Je, tutegemee kama hilo kwa upande wa Young Africans? Kipo kitu ambacho kitafanya kizue gumzo katika jezi zao msimu huu? Yote kwa yote itafahamika hapo tarehe 31 kama endapo watatangaza uzi huo siku hiyo, lakini huenda wakatangaza muda wowote wiki ijayo.